وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za khairi mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaendelea na kitabu chetu cha fiqhi, darasa yetu ya fiqhi. Leo twendeni tusome sifatu salati. Sogea mbele kidogo hapo, sifatu sala. Tuanze hiyo, alafu tutakuja rejea kumalizia zile sunanu salati ambazo tumeishia kule. Twendeni tuone hii sifatu sala. Sifatu sala, namna ya kuswali, namna ya kuswali, yani namna alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu utekelezaji wa swala. Ndio maana ya neno sifatu sala. Anasema muallif, anasema idha aqbala almusalli ila salati falyalam annahu muqbilun ala Allahi azza wa jalla. Idha aqbala almusalli ila salah, atakapoelekea mswaliji kuanza kusali, falyalam, basi na aelewe, ajue, annahu muqbilun ala Allahi azza wa jalla, kwamba yeye anaelekea au ameelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Ajielewe kabisa mtu akisimama kusali, aelewe nafsi yake yeye mwenyewe, ajifahamu kwamba amesimama mbele ya Allah tabaraka wa taala, amemwelekea Allah tabaraka wa taala, wa annahu yunajihi, na kwamba aelewe yeye anamsemesha Allah, anamzungumzisha Allah tabaraka wa taala. Wa hinaidhin yadkhulu wa qalbuhu mamlu'un bita'dhimi Allahi azza wa jalla. Wa hinaidh, na wakati ule anapoelekea kwa Allah tabaraka wa taala, amesimama kuelekea kwa Allah jalla wa ala, aelewe kwamba yadkhulu wa qalbuhu mamlu'un bita'dhimi Allahi azza wa jalla, anaingia katika kuitekeleza sala hali ya kuwa moyo wake umejaa kumtukuza Allah tabaraka wa taala. Wakati mtu anasali amesimama kuelekea kibla, aelewe kwamba amesimama mbele ya Allah tabaraka wa taala, na aelewe kabisa kwamba moyo wake umejaa katika kumaadhimisha tabaraka wa taala, wa mahabbatihi, na moyo wake uwe umejaa mapenzi ya kumpenda Allah tabaraka wa taala, wa taqarrubi ilaihi, na kujikurubisha kwake yeye. Hivyo ndivyo ambavyo anatakiwa mswaliji ajielewe kwamba anapoingia katika sala aelewe ameelekea kwa Allah tabaraka wa taala, na kwamba yeye anamsemesha na kumzungumzisha Allah tabaraka wa taala. Na wakati huo aelewe wakati anaingia katika sala hali ya kuwa moyo wake umejaa kumwadhimisha Allah tabaraka wa taala, na umejaa mapenzi ya kumpenda Allah tabaraka wa taala, wa taqarrubi ilaihi, na kule kujikurubisha kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Mkumbuke kama tushawahi kupita huko nyuma hadithun qudusiyun, ambayo ikieleza Allah tabaraka wa taala akisema kwamba mja anapokuweko katika sala, anapoanza kuisoma suratul Fatiha, Allah tabaraka wa taala anakuwa anamjibu, si ndio? Kwa hiyo aelewe mtu anayesali kwamba anazungumza na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo anaanzaje kusali? Fayukabbiru wa yaqul, atapiga takbira au atasema takbira na atasema fayukabbir wa yaqul Allahu akbar, atasema Allahu akbar, kwamba Allah ni mkubwa zaidi. Wa maa hadha takbir, na pamoja na takbira hii iendane sambamba, yarfa'u yadaihi hadhwi mankibaihi, atanyanyua mikono yake usawa na mabega yake au mkabala na mabega yake. Wakati anakwenda na takbir Allahu akbar, hali ya kuwa mikono yake ameweka sawa sawa na mabega yake, mkabala wa mabega yake. Tayib, au ila furu'i udhunaihi, au katika ncha za masikio yake juu hapa, ima ni hapa usawa na mabega, au Allahu akbar usawa na hizi furu'i za masikio yake.
Thumma yad'u yadahu al-yumna ala yadihi al-yusra, ikisha ataweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto. Thumma yakhfidhu ra'sahu wala yarfa'uhu ila samai. Thumma yakhfidhu ra'sahu, ikisha atainamisha kidogo kichwa chake, wala yarfa'uhu ila samai, wala asikinyanyue kichwa chake kutizama juu, kutizama juu. Nini maana yake? Maana yake ni hivi, wakati mtu ashasimama ameelekea qibla, kwa hiyo anaanza na takbir Allahu akbar, anaweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto popote atakapoweka, ima ala sadri au ala sadri au chini ya kifua hapa katikati, kwa maana juu ya kitovu au sehemu nyingine yoyote iliyothibiti. Lakini katika sunna ni kwamba ataweka mikono yake ala sadri, juu ya kifua chake. Alafu wakati ameweka mikono yake kama hivi, alafu atafanya nini? Thumma yakhfidhu ra'sahu, kisha atainamisha kichwa chake kidogo, atainamisha kichwa chake. Wala yarfa'uhu ila samaa, wala asinyanyue macho yake kutizama juu. Baada Allahu akbar, alafu atainamisha kidogo kichwa chake na asikinyanyue kutizama juu. Thumma yaqulu du'a al-istiftahi, ikisha baada ya hapo atasoma dua ya ufunguzi. Na tumeona takriban dua zimekuja takriban ngapi zile? 3 mpaka 4. 3 mpaka 4. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya ila akhir, alafu wajjahtu wajhi lilladhi fatara samawati ila akhir, Allahu, alafu nyingine subhanaka allahumma wa bihamdika tabaraka ismuka wa ta'ala ila akhir. Na nyingine ile ambayo tunasema kwamba akipenda sana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuitumia time za usiku katika ibada zake za usiku, Allahumma rabba Jibrail mpaka mwisho, nayo pia vile vile, na ile Allahu akbar kabira walhamdulillah kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Na zote tukasema hizi zote zimethibiti, na mtu atakapotaka kuzisoma asizisome ndani ya swala moja, kwa maana azito tofautishe. Mathalan adhuhuri kama sasa hivi umesoma hii, baadaye la asiri unasoma nyingine, magharibi unasoma nyingine, isha unasoma nyingine, hakadha unafanya tanwii katika dua, unafanya tanwii katika dua, katika dua al-istiftah. Thumma yata'awadhu wa yubasmilu, ikisha atasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yata'awadhu yani yatlubu, yani atatafuta ulinzi kwa Allah, yatlubu al-isti'adhata min Allah, ikisha atatafuta ulinzi kutoka kwa Allah tabarak wa taala, atasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa yubasmilu, na atasema bismillahir rahmanir rahim. Thumma yaqra'u surata al-Fatiha au thumma yaqra'u al-Fatihata, ikisha ataisoma suratul Fatiha. Thumma yaqra'u ba'da dhalika suratan, ikisha baada ya hapo atasoma sura nyingine kama ambavyo ilivyo kawaida, kama tunavyoswali kawaida. Thumma yarfa'u yadayhi mukabbiran, ikisha atanyanyua mikono yake hali ya kusema Allahu akbar, mukabbiran Allahu akbar, liyarka'a, ili afanye nini? Ili aende kurukuu. Kumbuka alinyanyua mikono wakati wa takbiratul ihram, Allahu akbar, ikisha akasoma dua al-istiftah, ikisha a'udhu billahi minash shaitani rajim, ikisha bismillahir rahmanir rahim, ikisha suratul Fatiha. Ashamaliza suratul Fatiha, anaenda kurukuu, atanyanyua tena mikono Allahu akbar, anakwenda kurukuu. Naam. Thumma yarfa'u yadayhi mukabbiran liyarka'a binahwi raf'ihi yadayhi fi takbiratul ihram, kwa mfano ule ule alivyonyanyua mikono yake katika takbira ya kuhirimia. Ikisha baada ya hapo atafanya nini? Wayadau liyadaini ala rukbataini, na ataweka mikono yake juu ya magoti yake mawili. Wayadau alyadaini ala rukbataini, ataweka mikono yake juu ya magoti yake mawili. Atawekaje katika hali gani? Mufarrijatail asabi'i, mufarrijatail asabi'i, hali ya kuvichawanyisha vidole vyake. Wakati unaweka mikono yako juu ya magoti yako mswaliji, vidole vyako uvifanye hivi, uvichanue kama hivi, usivibane. Kuvibana kama hivi ni wakati wa kusujudu. Wakati unaweka kwenye magoti unavichawanya kama hivi. Ndio hii ya maana ya mufarrijatail asabi'i, mufarrijatai al-asabi'i. Wa yujafi adudaihi an jambihi, Wayujafi, na atatanua nini? Adudaihi, hizi kwapa zake hizi kidogo atazifanya kuzitanua hivi, an jambaihi, aziachanishe na mbavu zake, asizibane na mbavu zake, aziachanishe kidogo kwate amerukuu, alafu atafanya kutanua kidogo, na sio kukamata kwenye miundi. Wengine katika kurukuu kwao wanapeleka mikono yao wanakamata kwenye miundi, ni makosa, sio utaratibu wa ulivyokuja katika sunna mtu aweke mikono yake kwenye magoti. Wayusawi dhahrahu birasihi, na wayusawi ra'sahu, na atakiweka sawa kichwa chake. Wayusawi dhahrahu, afwan, wayusawi dhahrahu, na ataweka sawa, ataunyoosha mgongo wake, birasihi, kwa kichwa chake. Fala yuqawwisuhu, asiupinde kama nini, kama upinde vile mgongo. Na ili upinde mgongo uwe kama upinde ni pale utakapoamua kuacha kukamata magoti ukakamata miundi. Ukikamata miundi lazima mgongo utabeneka hivi, utafanya kama upinde ule wa kurushia mishale. Kwa hiyo asifanye hivyo. Wayaqulu, na atasema subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, yukarriruha thalatha marratin, atasema hivyo mara tatu, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Wayukthiru min ta'dhimi llahi subhanahu wa ta'ala hala rukui, na akithirishe katika kumtukuza Allah tabarak wa taala katika hali ya kuwa amerukuu, akithirishe kama ambavyo tumezungumza tangu majuzi au katika durusi zilizotangulia. Kukithirisha maana unaweza kaenda nazo hizi mpaka zikafika ngapi? 10, mpaka zikafika 10. Na hiyo tumeona katika darasa ya jana ya nani yule mtoto wa Umar ibn Abdul Aziz, mjukuu wake Umar ibn Abdul Aziz, mtoto wa mjukuu wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, kwamba yeye alikuwa akienda nazo zile mpaka zinafika 10, subhana rabbiyal azim hivyo. Na katika sujudi ni hivyo hivyo pia zinakwenda mpaka 10. Thumma yarfa'u ra'sahu qailan, ikisha atanyanyua kichwa chake hali ya kusema sami'a Allahu liman hamidah, amemsikia Allah yule mwenye kumhimidi. Rafi'an yadayhi, hali ya kuwa ni mwenye kunyanyua mikono yake, ila hadhwi mankibaihi, mpaka katika usawa wa mabega yake, au ila furu'i udhunaihi, au mpaka katika sehemu ya hizi ncha hizi za masikio yake. Asiyeguse tu kama hivi, aweke kwa juu huku mbali, asiguse masikio yake. Wayaqulu ba'da rafi'ihi, na atasema baada ya kunyanyua kwake mikono, atasema rabbana walakal hamd, rabbana lakal hamd, rabbana lakal hamd, au rabbana walakal hamd, au allahumma rabbana lakal hamd, au allahumma rabbana walakal hamd. Zote hizo zimethibiti, zote hizo zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Atasema vipi? Ya kwanza, rabbana lakal hamd, ewe Mola wetu sifa zote njema ni zako wewe. Au atasemaje? Rabbana wa lakal hamd, wau mwanzo ilikuwa haimo, hapo imo. Rabbana walakal hamd, ewe Mola wetu na sifa zote njema ni zako. Au allahumma rabbana lakal hamd, ukaanza na allahumma, ewe Allah Mola wetu mlezi, lakal hamdu, sifa zote njema ni zako. Au allahumma rabbana walakal hamd. Zote hizo unasema na zimethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa baada an yakula dhalika, na baada ya kuyasema hayo, baada ya kuyasema hayo yule mswaliji, yustahabu an yaqula, inapendelewa zaidi aseme mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'dihi ahlu ath-thana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd la mani'a lima a'tayta wala mu'ti lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minka al-jadd. Unaweza kuyasema maneno hayo baada ya kusema rabbana walakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ard, mil as-samawati wa mil al-ard, kwa ujazo wa mbingu na ardhi, wa mil'a ma bainahuma, na kwa ujazo wa vilivyoko baina au baina ya mbingu na ardhi. Ma shi'it, khairi zote utakazo mwenyewe Allah tabarak wa taala kuzijaza baina ya mbingu na ardhi.
Min shay'in ba'd, katika kitu chingine chochote kile ambacho wewe ndio mmiliki wa kheri zote hizo. Kwa hiyo una kwa rehma zako na kwa utukufu wako unaweza ukajaza kheri zote hizo.